Hello, karibuni tena kwenye chaneli yetu. Leo kidogo nataka tuchangamshane kidogo, tufanyeje, tuchangamshe akili kidogo, tuchangamshane. Nataka nikusome wewe hapo, nataka nikupe testi moja ambayo utaniambia. Ukishaniambia nitakusoma uko vipi kwenye upande wa mapenzi. Nataka nikusome leo, nataka nikusome. Tujaribu aka kagame. Sasa fuatilia vizuri picha nitakayoposti, iangalie, yani fumba macho na uangalie hapo hapo tu pap. Herufi yote utakayoiona kwa mara ya kwanza, usiangalie mara mbili, hiyo herufi yote utakayoipick, comment pale chini, alafu mimi nitakuja na kukwambia wewe uko vipi kwenye mapenzi. Wewe ni mtu wa aina gani unapokuwa kwenye mapenzi? Wewe ni mtu wa aina gani unapo fall in love? Wewe ni mtu wa aina gani? Nitakwambia. Game hili litakuwa mwendelezo. Haya jamani, kwa wale wageni karibuni sana katika chaneli yetu hii. Tunajifunza mambo mengi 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 mno. Tuna urembo, tuna maisha, tuna kila kona kona tunayo yote hapa, kwa wanawake na kwa wanaume na kwa watoto wote tuko hapa. Vile vile kwa product unataka product ya aina yoyote, kuanzia ngozi yako, sijui kupunguza uzito, sijui mtoto, sijui kafanya nini nini, please WhatsApp me, nitaacha hapo namba hii hapo. Vile vile please, ninaposema WhatsApp namaanisha WhatsApp. Namba zote either ni ya Tanzania ama ni ya nje ninazoziandika hapa namaanisha ni WhatsApp peke yake. Ukiipiga simu kawaida, ukiipiga namba kawaida hautonipata. Wengi sana wanakuwa wanachukua ile namba ya Voda ya Tanzania wanaipiga. Jamani, ile namba haipo Tanzania, ninayo huku nje, ila na communicate vizuri, ni namba ya kupokelea miamala. Haya, kingine ni nini nataka niwaambie? Nilikuwa nataka niseme kwamba please please please, hichi kitu naona kimekuwa kidogo kinasumbua watu, sasa kwa wapenzi wangu wageni. Wageni ambao hawajui mimi ni kesi na shughuli zangu ni hivi. Kama tulivyokutana hapo online, tukapendana hapo online, ukahitaji kitu chochote nachokitengeneza mimi, sawa. Kuna baadhi ambayo huwa nachukua kwa oda na natuma Tanzania, na kuna ambavyo ni vingi tayari huwa navituma Tanzania. Utaratibu huwa ni kwamba unapokutana na mimi, yani unapowasiliana na mimi, ina maana malipo yote huwa yanafanyika kwangu mimi hapa kupitia M-Pesa ama benki direct. Kisha ninatuma oda yako huko Tanzania, wanakupakia, kwa sababu si unajua nahusika na vitu vingi sana. Kwa hiyo unakuta vingine watu wanaopokea mizigo yangu kule hawaelewi, mpaka nawaambia kuna fulani sijui labda let's say Amina, kuna Amina atakupigia simu, atakuja kuchukua mzigo wake ama mpelekeeni mzigo wake, umeona. Kwa hiyo ila cost zote sijui price zote huwa anapokea mwenyewe hapa. Najua hiyo kidogo imeleta utata. Unakuta mwingine anasema, he, mimi naibiwa, nitaibiwa, nitakuaminije? Jamani, hivyo ndio ninavyofanya kazi. Si mnajua eh? Hivyo ndio ninavyofanya kazi, na wateja wangu wengi unavyowaona hapa wanafanya kazi na mimi, hatujuani, hatujawahi kuonana, ila hakuna aliye complain kuibiwa na mimi. Siko hapa kuibia mtu yoyote, ni jinsi tu ya mtu alivyopanga, jinsi anaendesha biashara yake. Hasa sisi kwa tunaotuma pesa Tanzania, eti pesa tunatuma mizigo Tanzania na wewe uko mbali, kwa hiyo inakuwa inaleta shida kidogo, ndio maana tulikuwa tumeleta utaratibu huu hapa. Kwa hiyo kule nyumbani huwa wanapokea mizigo tu, na hiyo tumekubaliana kwa wote, huwa wanapokea mizigo tu, pesa zote napokea mimi. Kwa hiyo kwa hili hapo, ndugu zangu, msiwe na wasiwasi kabisa. Unapotaka kuja kwangu, kaa ukijua kabisa utaratibu ndio huu hapa. Sawa, nawapenda sana. Haya, twende kwenye mchezo wetu kule. Haya, amwangalia hapo kwa haraka haraka, ni herufi gani ya kwanza kabisa umeiona hapo? Ehe, angalia haraka haraka, yani usifikirie mara mbili mbili, wewe angalia, piki herufi yoyote hapo, comment hapo chini, nitakuja na part 2 ya kukueleza nini ulicho.